Rafiki yangu, ni sehemu ya 4 ya mafundisho bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Leo tunapomalizia, naamini Mungu atazungumza nawe kwa namna tofauti kabisa. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa. Amen.
Matendo ya Mitume 10. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Angalia, a centurion of a band called Italian band. So the guy has already have influence, si ndio? He was overseeing some people in the army basically. Mtu mtaua, a devout man. Verse 2, mtaua. Mchaji Mungu, angalia, yeye na nyumba yake yote. One who feared God with all his house. Angalia, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, which he gave much alms to people. Angalia, na kumwomba Mungu daima. He prayed to God always. Umemwona mtu? Umemwona mtu kweli? Kuna wengine hawezi kumkutia mpaka hapa yani. Sio hiyo tu. The guy had visions. Kwa visions are not exclusive to believers. A non-believer can see a vision. Kwa usitutishie na maono. Unajua Mungu ananitumia, naonaga maono. Unamwamini Yesu? Ndio. Alikufa ajili dhambi, lakini lazima tujitahidi. Asante sana. Kaa pale. Ingia darasani. Lakini jana nimekutana na Gabriel, ameniambia kuna janga litakuja. Kaa pale. Ujifunze. So pay attention to this. And he saw an angel, angalia, akaona katika maono, sema waziwazi.
Wazi wazi.
So he saw a vision evidently about 9th hour of a day. An angel of God coming him and saying unto him, Cornelius. So he had an angel, he saw the vision. So he can see, he can hear, but he need the gospel. Yeah, hata usiniangalie vizuri, niangalie vibaya. He need the gospel. Sawa eh? Relax. Unatishia kama Cornelio aliona malaika. Sawa eh? Sawa. Ask it very quick. Chukua mic. Sasa.
Hapa mi nataka kujua hapa kwenye hii moja katika criteria za huyu Kornelio kwamba mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, na alikuwa akitoa sadaka nyingi tena na anakumwomba exactly.
Yeah. Yeah. Yeah, yes. Yes. Na hayo ni matendo eh?
Sasa nataka kujua kipindi hicho, yani Kornelio alikuwa anaabudu, okay, alikuwa na nini, yani alikuwa anaamini nini? Kwa sababu hapo tunaona hajapata salvation.
Okay. Waislamu wanaamini Mungu?
No.
Nani amekwambia?
Yeah, they have their own God.
They have their faith in God.
Yeah. Yes.
Okay. Wabudha?
They do.
Wahindu?
The same.
Okay, basi relax.
Okay.
Niwe kuambia supernaturals are not exclusive to Christians. Kwa hiyo usione miujiza, usifikiri kila kitu kizuri kiko pale. Ndio maana watu wengine wanasema hivi, never be led astray to think miracles tells you that God is at work. No, don't get consumed on that. The devil can do miracles also. Hawa mjui. Go to Exodus. When Moses did something amazing, fimbo, pew, turned into a snake. A serpent. What happened next? That's cheap, Moses. Let's show you. Pew, fimbo zikatupwa chini. Did they turn into snakes also? Yeah. Umeelewa? The only thing you see is because now it's the war of gods. The mighty God will always be mightier. Umeelewa? Umeelewa? So yule nyoka wa Moses akawameza all other snakes. You know that? Okay. What? Okay. So in Egypt there were miracles before Moses came. And there was no Jehovah. Do you get that? That I'm telling you, when Elijah told the prophet the issue of sacrifice and calling fire from heaven, they were gladly ready.
That's the common, the thing they can do that. They can call fire. The issue there is because you are now bring Jehovah and the other gods. That's the issue. You see the problem, eh? You take another power against the power of our God. So I tell you, the power of darkness is real. I thank God the power of light is more real than that. Iko sawa, eh? Iko sawa, eh? So when you see miracles, don't judge the message by miracles. The message has to be judged with who is going to be glorified. Is Christ in the message? Because in Deuteronomy chapter 13, Moses said, a prophet can come, he can see a vision, he can give a dream, and the vision and dream can come true. But when he starts to preach and lead you astray from the true God, that's a false prophet. But he'll tell you your life, your husband, nguo ya ndani uliovaa atakwambia, tarehe ya kuzaliwa, atakwambia na mipango ulionayo. Anasema, this is a true man of God. That's not the kipimo. See who is getting glorified. Is Christ the message, or a prophet is a message, or another God is a message? That's why when people mix miracles with a message, utakuwa hata mpagani. Sawa? But the message is very important. It's very important. Now, Cornelius seeing vision does not validate that he is in Christ. Sawa? So he gave those, he did this, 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 yeah, nyumba yake. So he saw vision. Actually, he responded to the vision easier than even Peter, the man of God. Peter was struggling in the vision because of the doctrine he had. Mimi, three times vision, Cornelius saw it once and he responded right away. Peter struggled three times. Sijawahi kula vitu najisi, ikaja mara ya kwanza. Mungu, mimi siwezi kufanya vitu vya hivyo. Mara ya tatu. Unajua kwa nini? When you have a wrong doctrine, it contradicts what you are seeing. Okay? That's why I tell people, sometimes when people tell me about dream, why are you to dream about snakes, are you to dream about this, are you to dream about this, I just ask them, which man of God are you following? Huwezi ukaa unasikia kila siku juu ya majoka, kuzimu, kucha zako zimeibiwa, alafu wote uko na malaika mnatabasamu. You never have that experience. It is your message that will produce your experience. See the contradiction. He was struggling. But good news, Mungu hakumchoka three times. Actually, ilikuwa rahisi kwa sababu immediately people who were sent by Cornelius appeared in the house. So ameshuka tu akasema tumetumwa na Cornelio. Akasema kwa sababu kwa Wayahudi, for Jews, Gentiles are like unclean. So when say I have never eaten unclean stuff, is actually talking about what? Gentiles. So God was saying what you call unclean is actually I have cleansed them, Gentiles. So people think it was about kula nguruwe. It's not talking about nguruwe. The unclean objects there in that vision are actually what? Gentiles. Does God call Gentiles unclean? No, that's how Jews perceive them. So he brought what they call unclean and tell them, rise and eat. So, how can I eat this? I have blessed, I have cleaned them. So go to Cornelius' house. Alipoenda, the story was so long. Let's go to 10. Umeona, the guy gave alms. The guy can pray every day. Sindio? The guy feared God, but he needed to believe on what Christ has done. Pay attention to 43, 10:43. He said that to him there is Jesus. All the prophet witness. So he's saying the message of the prophet is to witness about Christ. You remember that? It means the Old Testament prophet spoke about Christ, because that's the message. The central message of the Old Testament is the message of Christ. You remember that? That's how Jesus read the Old Testament. This is how Peter is doing also. The message of prophet is to witness about Christ.
That through his name, you remember his name? Huku juu ameshaeleza sasa, he came, he did miracles, then he was captured, then he died, then he rose in the third day. Si ndio eh? Akafufuka siku ya tatu. Ujumbe wake in his name, name ni onoma. Si ndio eh? Which is authority, accomplishment or work. You remember that? Kwa katika kazi yake, ndo maana ya jina pale, au kwenye vitu alivyo accomplish, alivyomaliza kwenye kufa na kufa kwake, anasemaje? Whosoever believe in him. Is there the word whosoever there? Whosoever believe. Do you see the word whosoever? Kiswahili nasemaje? Kila amwaminie. Okay, ukishasema kila, maana yake unamuinclude na nani? Kornelio. Kwa Kornelio kwa kufanya haya yote ili asamehewe dhambi, apokee ondoleo la dhambi, atakiwa kufanya nini? Kumwamini Yesu Kristo. Unaweza ukasema Petro, angalia bwana, mzee anajitahidi. Mzee anatoa 50% ya mali zake kwa maskini. Mzee anaomba asubuhi na familia yake. Mchana anagonga kengele nyumbani kwake, watu wote wako ibadani, lunch hour. Jioni familia yake inaomba. Usiku anaogopa kutenda mabaya. Ni yule mtu ambaye ukimkanyaga anakuomba msamaha. Umeelewa eh? Kwa ni mtu ambaye anaepuka nini? Uovu. Lakini ukienda kumhubiria Injili unasema na sio hivyo, ameona maono. Mimi nakwambia, when Christian today with the kind of gospel we preach, when we appear to Cornelio, tunamwambia Cornelio, naomba tuwekee mikono mtumishi wa Bwana. Mimi kwanza sijawahi kumuona malaika. Halafu unatoa sehemu ngapi ya mali yako? 60%. Oh, mtumishi wa Bwana. Oh, just bless me, man of God. And he doesn't believe that Jesus died for his sin and raised to justify him. Do you know, I thought like Cornelius was a believer. He doesn't need Christ. Kwa sababu zamani nilijua, if a person tried to do good, he'll go to heaven straight. I'm here to tell you, that's not the way it is. Faith in Christ's finished work is a requirement. Si ndio? And I'm telling you, faith is not a loose thing. It's a power. Si ndio? Kwa ningesema Kornelio, kwanza mimi sijawahi kuona malaika. Umemwona malaika? Aya. He. Umeona? Okay, message gani utamhubiria Kornelio? Njoo kwa Yesu uwe tajiri. Tayari ni tajiri. Njoo kwa Yesu akuwezeshe kutoa sadaka. Tayari alikuwa anatoa. Njoo kwa Yesu akuwezeshe kuomba. Tayari alikuwa anaomba. Njoo kwa Yesu uweze kumanage familia yako iwe ya Kikristo, waweze kuomba kama wewe, kufuata vizuri. Tayari. Njoo kwa Yesu akupe watu wa kuwatumatuma ovyo. Tayari. Njoo kwa Yesu akupe mke mwenye utulivu. Tayari imesikia pale. So what is the requirement? All the prophets. It means if you take the message of the Old Testament as one message, it is through to a personality called what? Jesus. Whosoever believe in him, don't care about race, don't care about status, even if he do the best of good deeds, he has to believe in him. Let me say something. Are good deeds important? Yes. Does God enjoy when we do good deeds? Yes. Do those good deeds save us? No. Jesus is the Savior, not our deeds. So he said, all prophets witnessing this personality. Whosoever believe in him. And he said, among what? In the house of what? Cornelius. The man who can be the best of Christian today. That's why niliwasomea kwenye Roman 10. Jews, I'm telling you, it is now a good thing that Jesus came to Jews. Kwa sababu hakuna watu waliokuwa wanajitahidi kuwa perfect kama Wayahudi. Nakwambia Waislamu wanajitahidi kushika swala tano, lakini Wayahudi wako very strict in good deeds, trying. Si ndio? Unaweza ukaenda kwenye nyumba zao, ukaingia, ukaanza kula siku tatu, hawakufukuzi. Unakula tu. Unakula tu.
Unaenjoy. And yani vitu vingi wanajitahidi kutokosea. They are trying to take care of strangers. Alafu Jesus came, nisema, if you don't believe in me. So, but I've been trying. Let me read that Roman after tumalizia hapa. Roman 10. Roman 10. You read Roman 10. So, can we say Jews has how many laws? More than 600 laws. Ambayo wanajitahidi kuwa wasafi sana. Ndio maana akasema hivi, Injili ingekuja kwa Wamasai ingekuwa imepwaya. Yesu angeanzia kwa Wamasai ingekuwa imepwaya. Sasa Wamasai tuko reckless na mambo yetu kwa maana ya culture yetu. Si ndio eh? Lakini Wayahudi walikuwa kwanza na laws and regulation za religion za kutafuta kuhesabiwa haki mbele za nani? Za Mungu. Kama ni ibada ni konki hapa. Watawai temple mapema sana. Watatoa sehemu ya 10 ya kila walicho nacho. Si ndio eh? Si ndio eh? Watakataa kuoa mataifa. Wataoa vizuri. Wana vitu ambavyo vyote vya kujitahidi. Alafu Yesu akaja katika akasema, just believe. The war was, what about this that I've been doing? So that one will show that Jesus came to confront them that it is faith that is required in a person, in him. Angalia, ndugu zangu, 11, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili wafanye nini? Waokolewe. Watu gani hapa? Israel. Angalia Kiingereza. Brethren, my heart desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. So you can be a Jew, practice all the demands of the law and not saved. Iko sawa eh? For I bear them record. Yes, this is thing I know to personal level. I bear them record that they have zeal of God. Unajua zeal of God? Kama ingekuwa kama kanisa ya leo, hakosi kwaya, hakosi fellowship. Anatoa sadaka zote. Anahudhuria ibada mapema. Anahakikisha anafanya seli, anafanya hivi, anahudhuria madarasa Jumatano, Jumatatu, Jumanne, yuko kanisani siku 7. Simama mazuri eh? Mchungaji anasema, mwanangu Rose, uko vizuri sana. Jamani, tuna dada mmoja anaitwa Rose kanisani hapa. Hakuna task atokei. 80% ya mshahara wake anatoa kanisani. Wow. Wow. Lakini kama muamini Yesu, umeula wachuya. Si ndio eh? Angalia, asema dua yangu, asema wana juhudi kwa ajili ya Mungu, asema lakini si katika maarifa. Not according to knowledge. It means you can serve God without a proper knowledge. What is that knowledge? Pay attention to that. For they, being ignorant of God's righteousness and going about establishing their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Asema, wakiwa hawajui haki ya Mungu, wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Basically, wao wana sheria. Kristo ni mwisho wa sheria. Ili kila, umeona kila, everyone that believe ahesabiwe haki. Righteousness to everyone that believe. So Jews did not know that it is by faith that justified, not by the deeds of the law. So they thought by doing the law you'll be justified. Walifikiri ukiitenda sheria ipasavyo unahesabiwa haki. Afu Yesu akatokea biu. So niamini mimi. How can that be possible? And Moses preached about that, but they never seen that. Ndio maana huku chini anasemaje? But the righteousness of the faith speak in this way. Angalia 5, anasemaje? Kwa maana Musa aliandika juu ya haki tokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Is there a God here? Here. Ukifanya hivyo unapata malipo ya unayoyafanya. Not God. Lakini righteousness which is of faith, haki patikanayo kwa imani, nasemaje? Usiseme. Inaanza kukuondoa. Usiseme moyoni mwako nani atakayepanda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini. Incarnation, eh? Who will bring Christ down from the above. Eh? Sema anasemaje?
Au nani atakayeshuka kuzimuni, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. So he said you did not do the incarnation, bringing Christ down. Umeona hiyo lugha, eh? Then when he died, you did not also raise him up. Did you do anything? No. So you say glory to God. It was for me. But righteousness of work say, as you do, you get the payment of what you do. It is me and myself alone. Practically, that's why when a person tries to live under the law, he's under the curse. Because in Galatians they say, cursed is the one under the law. Si ndio, eh? Kwa sababu it is kwenye sheria ni kwamba ukifanya sawa unapata sawa, ukikosea unapata malipo ya kukosa kwako. Kwa it's not about God. It is you walking your way out. Now, human being had no that capacity. Ndio maana tusoma kwenye Wagalatia 1:20 nani ile ngapi? 2:16, you remember? For in the can you read quickly? Let's read these verses quickly about the law. Galatians 2:16. 2:16. Anasemaje? Knowing that a man is not justified by the work of the law. Umeona neno? A man is not justified by what? The works of the law, but by the faith of Jesus Christ. Even that we have did what? We have done what? Believed in Jesus Christ, that we might be justified by faith. He said not by the works of the law. For the works of the law shall no flesh be justified. Kwa matendo ya sheria hakuna mwenye haki atakayehesabiwa, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Nenda 21. I do not frustrate the grace of God, for if righteousness come by the law, nakumbuka, eh? The works, eh? Then Christ's dead is vain. The good news is, if it was possible for the law to justify, there was no need for Christ to die. Because the law was already in practice among the Jews. Kwa angekuja watu akasema, if the law can justify, Jesus was supposed to come and say, hey guys, hey guys, you are trying. I came to tell you, some of you are doing 99. So I came to help you to do 100. So there's no requirement of death there. Si ndio? Because guys are trying and they are in the position to be justified. But when Jesus came, he told them to believe him. Why? Because Moses wrote about it, but they did not say it. Actually, the verse we read kwenye Romans 10, you can see it in the Old Testament, Moses preaching to Israelites. The problem is, walipokuwa jangwani, they resisted the gospel of Moses. So Moses gave them the law because they rejected the gospel. Moses presented them like, God want to accept you. He said, no, just give us the do's and don'ts. Things we can do to earn what? God's righteousness. Practically, Moses akaikaza, akaziandika 600 na ngapi, akamwambia, chukueni, jitahidini mwanangu, toboeni. Ndio maana Petro kwenye kikao, in the meeting of Sanhedrin, chapter 15 of Acts, alisemaje? Not our forefathers, our elders, not us who are practicing the law perfectly. So basically, to be under the law is to be mnafiki. You know mnafiki? Hypocrites. Because practically, there is no man under the law who said, I have no sin. Kwa sababu the function of the law is like a sinometer to show that you guys cannot please God by your actions. Kwa mtu ambaye yuko chini ya sheria, atakuwa anapotezea baadhi ambazo hawezi kufanya na kuexpose anazoweza kufanya. Si ndio maana unafiki, eh? Hypocrisy, it means under the law people does this. Those things they can do, they expose them. I can tithe well. I can pray fast twice. I can do like this. But there are other things they under the law that they are not doing. It means they are not obeying the law perfectly. So if you just raise the law, the law will tell you, you are a sinner, you need a savior. But if you cut the piece of the law that you can, umeacha kula nguruwe, eh? You are not eating pork, You are trying to give tithe, eh? But there are others that you are not doing perfectly. Now, you blackmail us by what you can do perfectly. What about the others? Others? You can't do it. Kwa wanafukia baadhi, wanafanya baadhi. That's why Jesus knew the power of the law when they brought the woman who was caught live in the sea. Si ndio, eh? They brought them. Moses said, women like this has to be stoned. In fact, even today, I'm still thinking, where is a man? And he was caught live in the action. Did the man run away? I don't know. But they brought him, they brought the woman in the temple. Yesu wakati anafundisha, wakamuinterrupt. Wewe unahubiri hubiri tu upendo wa Mungu hapa, ngoja tukuonyeshe. Sasa Musa ametuambia watu, na walitaka wamshtaki Yesu kwa kutumia sheria ya Musa. Si ndio, eh? Lakini Yesu alijua namna ya kudeal nao. The same law. The same what? Law. Si mnafikiri nyie mko safi? Yesu akaanza kuchora chini pale. Wakati anasema tutaona sasa. We want to wewe si unajifanya jifanya hapa, eh? Ngoja. Moses atuambia watu tuwapige mawe mpaka wafe. That's John 8. Si ndio, eh? Akawekwa pale. Mama watu kaka. Yesu akaanza kuchora chini. Hawa wajinga wanafikiri nikamata. Mimi naijua sheria ya Musa vizuri sana. Akasemaje? Kwa sababu kazi ya kwanza ya sheria ya Musa ni kuwaonyesha Wayahudi wa kwamba mna dhambi na mnahitaji kucross from trying to believing. From trying to believing. From walking to believing. What did he say? Using the same law. Simemleta kwa sheria, asiye na dhambi naye wa kwanza kumpiga mawe. Sasa if you tell Jews, kwa sababu Jews wana sin consciousness. The one without sin, kwa sababu the law brings sin consciousness. Because you're not looking at God, you're looking at yourself. If you look at yourself, your capacity, your how to do, immediately you see sin. No, it does not take 2 minutes to see sin when you look at yourself. When you start look at mawazo, maneno, matendo uliofanya kwa kukusudia na kwa kutokusudia, unaona vimeo hivi kama 20. Pa! Wazee wakaanza kupiga screen. Wazee wakafanyeje? Elders say. Wameshika mawe. Jiwe liko wapi? Kumba kimeo changu ambacho bado sijatubia. Mzee wa kwanza, vijana wakabaki, akasema, ah, isiishi. Mimi mwenyewe na vimeo vyangu. Wakala kona. Wote wakaondoka. Wote. Imagine. Imagine vagi yote. Nyomi. Tunataka kuona leo, tunataka kuona leo. Wamemleta kwa Yesu. Huyo anayejifanya Kristo, ngoja tuone atakavyo apply sheria ya Musa. Yesu aka apply. Just read the law of Moses. Is anyone perfect among you? Inapiga. Umewahi kupita kwenye nani pale unapopita sehemu na sehemu airport, alafu unapita kwenye scanner. Nasikia, chi, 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 chi. Sasa, lakini I think I had nothing, oh. I thought I was clean. Dada, una nini? Unaanza kupekuliwa. That's sin. The law is like that scanner, is a sinometer. It will measure sin. Oh. Na it will see it. Oh. If hata kama umeimeza hiyo chuma, itaipata kutokea ndani. Kwa ghafla ina bring sin conscious. Kwa anasemaje? We try to condemn this woman because we caught her, but also we have uncaught, unseen sins. Unseen ya kwanza na vitu tofauti. Unseen sins. That kwamba dhambi zako hazijaonekana haina maana hazipo. Sawa, eh? So that's perfect, the function of the law. Jesus said, I'm not going to use the same because that's not my plan. My plan is to justify freely. Akasema hata mimi, that's God speaking, sikuhukumu, enenda zako. Do you get that? Do you get that? So practically, Jews were supposed to believe. That's why Paul said they try to serve God. Their zeal is good, but misdirected.
So good zeal is when you serve God because he has already justified you. I'm not serving God to justify me. Kwa simtumikii Mungu ili nisiende jehanamu. Namtumikia Mungu kwa sababu ni baba yangu. Hello? I'm not doing this to earn his righteousness. I am righteous of God. The moment you work like that, that's a perfect way to serve God. Siendi kanisani ili nijitahidi kutengeneza njia zangu za kumfikia Mungu. Ninaenda kwa sababu niko ndani yake tayari. Sisamehi ili nisiende jehanamu, nasamehe kwa sababu Kristo, Mungu katika Kristo alishanisamehe. So I start in the position of victory to work for God. I'm not working to gain. It make sense, eh? So you will always work perfect if you start with I am in him first. That's very important. Tumeelewana mpaka hapo, eh? So tutaendelea wiki ijayo with what Christ has done to forgive us. Kwa tutaenda ndani kidogo with what happened kwenye kipengele kinachofuata. Can we pray right now? So if you have questions, I said saa zile waliotangulia, like you have a very burning question, nitumie inbox. A very burning question. Ila kama unaweza kusubiri sessions zingine, yes, cool. Tutaendelea kudeal na moja baada ya nyingine. Can we thank God? Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya upendo wako ambao umetukusanya tena hapa kujifunza namna ambapo umetuhesabia haki na kutusamehe katika Kristo. Ubora wa kazi yako unatupa furaha ya kwamba haukufanya jambo ambalo ni jepesi, umefanya jambo ambalo ni zito kwa mwanadamu asingeweza kufanya. Tunakushukuru na kutukuza jina lako. Thank you, Father. Thank you for working the best for us. Thank you for justifying us. Thank you for bringing the mercy to us so that we may also see the perfection of your work. Umefanya kazi bora kabisa kiasi kwamba tukitazama kazi yako kila siku tunakutukuza. Tukitenda matendo mema ni kwa sababu tunakuwaza wewe, tunawaza ubora wa kazi yako. Tunataka kufurahisha Baba yetu kwa sababu umetufurahisha katika Kristo. Umetufanya watu wasio na hatia mbele zako katika pendo. Kwa hiyo tunakutukuza katika jina la Yesu. Kwa sababu sisi ni watu wasio na hatia mbele zako, tunajua unatuwazia yaliyo mema. Upendo wako umetufunika. Tunajua pia afya zetu unazitunza, na kama kuna mgonjwa katikati yetu anaye hata wanaotusikiliza, tunaomba na kupokea kwamba wanapokea uponyaji wakati huu. Nguvu zako zinawawezesha. In the name of Jesus, there is no sickness you cannot heal, because the love of God abounds. It is your mercy that will receive the healing. Katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye ana chronic disease anayetusikiliza, tunaomba wakati huu ya kwamba uponyaji wa Mungu, huruma za Mungu ambazo zinaleta uponyaji. Kristo aliwaponya wengi kwa sababu aliwahurumia wagonjwa. Katika jina la Yesu. Hata katika ufufuo wake ametudhihirisha hayo kwa kutusamehe dhambi, na hivyo kutuponya na magonjwa yetu yote katika jina la Yesu. Asante kwa sababu hata yale ambayo hatuyaoni yanayotuzunguka, you also deal with them. So we receive, we receive, we receive the safety. Tunapokea usalama na ulinzi wako katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana hufanya kituo akituzunguka sisi watoto wako wakati wote, kwa sababu hao ni roho waliotumwa kwa ajili yetu sisi tuliorithi wokovu katika Kristo. Katika jina la Yesu, hata kama tunaona wakati mwingine katika wiki nyingine, unatutunza kwa upendo wako wa ajabu. Amen. Nimebarikiwa. See you next session.
Hello ndugu yangu, naamini umekuwa na muda bora kabisa kujifunza part 4 ya episode pendwa kabisa kwenye episode hii. Mungu akubariki sana. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Endelea kutufuatilia kwa masomo yanayofuata. Umebarikiwa sana. Excellence is our portion. Ufanisi ni sehemu yetu, ni sehemu yako, ni sehemu ya next level pia. Mungu akubariki sana. Amen.